Mtazamaji, baada ya Dar es Salaam Young African kutinga hatua ya fainali ya michuano ya kombe la shirikisho, kumekuwa na maneno mengi sana kwa watu mbalimbali wakibishana, huyu anasema hivi na yule anasema hivi. Katika taarifa mbalimbali katika mitandao ya kijamii hususan mitandao ya Instagram, kwenye peji ya meneja habari wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Wanalunyasi Ahmed Ally amesema wamefika fainali kwa kucheza na timu dhaifu zisizokuwa na uzoefu kwenye mashindano ya Afrika. Hapa akibainisha kwenye group stage, Mazembe walikuwa ICU wanapumulia gesi, yaani mashine. USA Monastir mara ya kwanza kucheza group stage, Real Bamako mara ya pili group stage. Katika kundi hili hakuna bingwa nchini mwao zaidi ya Mazembe, tena alipata ubingwa wa Sandakalawe baada ya AS Vita kupokwa alama. Robo fainali waliocheza Dar es Salaam Young Africa ni Kuala Lumpur Malaysia, Rivers United. Hii ni robo fainali yake ya kwanza ya CAF, hajui lolote kuhusiana na mashindano hayo. Na hapa tena anazungumzia kwenye upande wa nusu fainali katika peji yake hii ya Instagram, meneja habari wa Wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally, ambapo hapa anasema Marumo huyu akufika nusu fainali ni tembo juu ya mti, ndio mara ya kwanza anashiriki mashindano Afrika. Imagine katika ligi ya kwao amecheza mechi 25, ameshinda 4 tu. Marumo amefika nusu fainali kwa sababu kombe la shirikisho msimu huu limekuwa jepesi mno. Kwa ufupi ni kwamba kuna maajabu ambayo Utopolo amefanya. Ukitaka kujua kiwango chao halisi cha kimataifa, rejea mechi ya Al Hilal. Wanasimba hatupasi kuwa wanyonge kwa fainali yao, kwani kwa timu zilizopo shirikisho hata tungepeleka Simba chini ya umri wa miaka 20 tungecheza fainali. Lunyasi hatujawahi kupata ganda la ndizi kama hili la Uto tangu tumeanza kuusaka ufalme wa Afrika. Mfano, msimu huu tu tumecheza na mabingwa wa Malawi, bingwa wa Uganda, bingwa wa Morocco, bingwa wa Guinea na mwisho tukapewa bingwa na bingwa wa Afrika. Hizi ni njia ngumu ambazo zinazidi kutukomaza. Tuko site, tunatengeneza timu ya kushindana kwenye mashindano makubwa, sio kushindana na wanaoshuka daraja. Na hapa akimalizia msumari wa mwisho akisema Yanga imecheza nusu fainali na Ruvu Shooting ya Masau Bwire, Barcelona ya Bongo ambao tayari wameshaporomoka daraja na wakifungwa na Wekundu wa Msimbazi Simba. Hizo ndo Insta Sport Story, mtazamaji wa Kalunduka Online. Kesho tutakuwa na nani hapa katika Insta Sport Story? Endelea kufuatilia YouTube channel, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia Instagram andika Geoffrey Kalunduka kwa taarifa nyingi zaidi za michezo.